Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, tupo mkoa wa Kilimanjaro ambapo VOAG imeweza kufika kwa ajili ya kutembelea baadhi ya nyumba za vendors ambao wamenufaika na kuku wa Kuroiler F1. Mimi ni Helena Chizelema. Twende tukaone wao ni shughuli gani wanafanya hasa wakiwa katika maeneo ya nyumbani.
Kwa majina mimi naitwa Rodrick Elibariki Shayo, ni mwenyeji wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Ninafanya kazi katika uwanja wetu wa kimataifa wa Kilimanjaro kama senior supervisor zimamoto. Kwa utaratibu huo naona mmefika nyumbani kwangu katika utaratibu wa kuweza kujua kuna binti wangu yuko hapa ambaye amejiunga kwenye NGO yenu. Na kwa hilo ni shukuru kwamba mmekuja kutembelea kujua kiini au chanzo cha huyu hasa kumpata. Huyu binti alisoma mafunzo yake ya mambo ya kilimo na mifugo, na kwa bahati nzuri hakuweza kupata ajira. Nikaona njia ya kufanya, kwa sababu mimi nafanya serikalini, nimpeleke kwenye wilaya ya Hai kwa ajili ya kuvolunteer. Bahati nzuri nilikutana na ndugu yangu au afisa alikuwepo pale, ndugu yangu Mtika, na aliniambia nilete vyeti vya ile binti. Nikasema mimi siwezi kuleta, ila yeye nimlete yeye avilete ili mumuone yeye mwenyewe aweze kujua kujieleza. Kwa hiyo bahati nzuri Mtika walimpokea, na walipoona vyeti vyake walikubali, wakawa ana volunteer katika eneo lao lile la wilaya Hai. Kwa kifupi, aliendelea kujitolea katika wilaya ile na katika ofisi ile, ndipo alipojiunga na kampuni hii ya AKM Glitters. Kwa utaratibu huo basi nikashukuru kwamba angalau mtoto wangu amepata nafasi ya kazi ambayo imempa mafanikio makubwa. Vitu vingi sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye, na sijajuta kuingia katika kampuni hiyo. Nilikuwa na wasiwasi, mara nyingi alikuwa ananiaga anakwenda Dar es Salaam, anakwenda huku. Nikajiuliza sana, mtoto wa kike wa Dar es Salaam hajakaa sana na wala hana mzazi kule, hana ndugu kule. Lakini kwa kweli kwa kutokana na kampuni hii ya AKM Glitters imemsaidia sana, na siwezi kujuta. Kama kutakuwa na mafunzo mengine ya kuweza kumuendeleza zaidi, nitakuwa ridhaa sana katika swala hili la kufanya nini, la kumsaidia huyu mtoto wangu.
Kwa namna unavyomuona sasa maendeleo ya mifugo na pamoja na mambo mazima ya biashara, kwa wewe unavyoona inaendaje?
Nikificha ukweli hata Mungu hataweka baraka. Tangu alipoingia katika kampuni naona maendeleo ni mazuri sana kwa huyu binti wangu. Na nikijaribu kuangalia hata sponsor zenu ziko kiwango kizuri, ziko kiwango kizuri. Na maana mimi nimefanya kazi serikalini muda mrefu na nimejaribu kuangalia makampuni mengi yanayojaribu kusupport, lakini mara nyingi kampuni nyingi zinakuwa wao wafaidike na sio mfanyakazi afaidike. Lakini kiangalia hili naweza nikawa shahidi, kuna wakati fulani mlimsaidia vifaranga zaidi ya 200. Mkamwambia kwamba hivi ni kama ofa ya sikukuu ile nadhani mwaka jana. Kwa hiyo nimefurahia sana katika kitendo hicho. Kitendo hicho kimefaidia sana katika kampuni hii ya AKM Glitters.
Hawa kuku anaofuga ni wa mayai au wanyama?
Kuku ni wa mayai. Kuku anafuga ni wa mayai. Kwa hiyo hata sehemu nyingine niliuiwa mimi kubaki nao. Nimechukua hapo sehemu kabaki nao na naona sasa matunda yake wanataga. Kwa hiyo sina wasiwasi juu ya hilo.
Umeonyesha support kubwa sana kwa namna ambavyo umeelezea, ni support kubwa sana umeionyesha na tunaona bado unaendelea kusapoti. Kwa hiyo tunajua kivyovyote vile lazima kinachotokea atakuwa anakutaarifu wewe kama mzazi. Sasa mipango yenu wewe na yeye kwa huko kuna kuendelea ni ipi? Labda kuna kuongeza kuku wengine au labda kuna nini?
Mimi ninavyojaribu kuangalia, kwanza ujue kwamba alivyoanza, alivyonieleza kwamba baba, nimepata kazi, nimepata kampuni hii na wananisupport katika swala la kufuga. Nilijaribu kumwambia mwanangu sasa masuala ya kujenga banda unajua ni ngumu sana. Nilijitolea kumpa chumba kimoja cha nyumba, nikamwambia hebu anzie maisha hapo. Alianzia maisha hapo, bahati nzuri na kazi ikaendelea. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba kwa hali hii inayoendelea na ikiendelea, nitamshawishi au nitamshauri Aweze kujenga banda kubwa kwa ajili ya kuongeza vifaranga hivi, anachukua 100, 200, angalau aende mpaka 600, hata ikiwezekana 1000, kwa sababu ni mradi wa kuondoka, sio mradi wa kuweka kwamba unautunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo atakienda mpaka 600, 1000, mimi nadhani inaweza kawa inamsaidia yeye zaidi katika maisha yake yeye.
Asante. Lolote la kuambia AKM Glitters pamoja na uongozi wake?
Mimi ningeshauri au ningewaomba wakiongeza mradi basi wasinisahau, wanipe nafasi nyingine nilete hata mtoto wangu mwingine ambaye anaweza kusema nini, akasaidika katika hilo. Kampuni hii imekuwa msaada sana kwa familia, na hasa ukilinganisha kipindi hiki ni kipindi ambacho hakina nini, hakina ajira sana, lakini kwa kutokana na kuanzishwa kwa kampuni hii mimi nimefurahia sana na ninawaombea Mungu ili kampuni hii iweze kuendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Zena Kisae Mayoka, ni venda, najishughulisha na masuala ya ufugaji wa kuku. Nafuga vifaranga vya kuku kuanzia vya siku moja mpaka mwezi. Mimi na ombi langu kubwa kwa kampuni ya AKM Glitters, waendelee kutupa ushirikiano kwa sababu wanatusapoti sana na tunashukuru kwa ushirikiano wao kwamba huwa wanatupa mafunzo ambayo yanatusaidia kutuongezea kipato na kutuongezea mitaji. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba waendelee kutusapoti, waendelee kutupa mitaji, waendelee kutupa elimu, mafunzo yaendelee ili tuweze kuwaelimisha wafugaji walioko vijijini wenye elimu duni ili nao waweze kupata fursa ya kujiajiri. Asanteni sana AKM Glitters, asanteni sana ILRI. Asante.
Kwa jina naitwa Christine Amana Mnisi, nimetokea kijiji cha Rosinde, Kilimanjaro. Tunashukuru sana mmefika nyumbani kuwatembelea kijana wangu huyu ambaye yuko hapa anafuga kuku, na pia tunashukuru kwa msaada wenu mpaka hapa alipofikia. Kweli alimaliza masomo, kazi hamna, ikabidi aende wilayani kuomba kazi za kujitolea. Mpaka sasa hapa alipofikia alikuwa anafanya kazi za kujitolea, katika kufanya akakutana huko na huu mradi wa Kuroiler. Basi tunashukuru mpaka hapa alipofikia, tunaona maendeleo yake ni mazuri na sisi tunamsapoti, na naomba nyinyi muendelee kumsapoti mpaka hapa alipofikia. Kweli alikuwa na maisha magumu na hapa alipofikia sasa hivi yuko vizuri na anaendelea vizuri, na naomba pia muendelee kumsapoti. Hamna kitu kingine kibaya, ni tunafurahi tu tunavyoona. Mimi mwenyewe nilikuwa na maisha magumu, hizi kuku zinatusaidia, tunakula mayai, tunauza mayai, anasaidia mpaka na wadogo zake. Kila kazi ina changamoto yake. Alianza kwa shida, lakini hapa alipofikia sasa hivi tunashukuru Mungu anaendelea vizuri. Alianza na kuku wachache, sasa hivi amekuwa na kuku wengi, pia zinatusaidia mpaka sisi wazazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo aliloliamua kulifanya.
Wakati anaaga anakwenda kwenye mafunzo, wewe ni mama. Mama kama mama ana jukumu la kumlinda binti yake. Wewe ulikuwa unaweza sawa kumruhusu, vipi kwa baba ilikuwaje?
Tumemruhusu kwa sababu tunaona ni sehemu sahihi, ni sehemu ambayo inaweza ikampatia kipato chake, ni sehemu ambayo inamfaa yeye. Tumemruhusu aende kwa sababu tumeona mafanikio tayari na anachokifanya ni nini.
Unawaambia nini AKM?
Tunawashukuru sana kwa sababu kweli kama sio yeye sasa hivi kuinua vijana kama hawa hatuwezi. AKM imetusaidia mpaka sasa hivi ipo kwenye mwelekeo, hazururi, yuko bize na kazi zake, mradi wake. Tunawashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica Lema, ni mhitimu wa diploma ya mifugo na uzalishaji katika chuo cha Tengeru. Baada ya kumaliza chuo, nilijitolea katika ofisi ya halmashauri ya wilaya kama afisa mifugo katika kijiji cha Rosinde. Katika kujitolea nikakutana na kampuni na shirika la ILRI. Walivyotutafuta wakawa wametupa mafunzo juu ya ufugaji wa kuku wa kibiashara. Katika hayo mafunzo pia tuliweza kukutana na kampuni ya AKM ambao pia walitupa mafunzo ya wiki juu ya ufugaji bora wa kuku wa kibiashara. Pia Baada ya mafunzo hayo tuliweza kupatiwa mtaji wa vifaranga 200 ambao vifaranga walikuwa kama kianzio katika safari yangu ya ufugaji wa kuku ambao ni Kuroiler F1.
Na biashara ipo vipi katika upande huo?
Ninachukua vifaranga wa siku moja, ninawa brudi. Mimi ni brooder ambaye na brudi vifaranga ambao ni kuanzia wa siku moja mpaka mwezi. Baada ya hapo tunawauza kwa wafugaji au wakulima. Pia wengine nimewatenga kwa ajili ya mayai. Nauza mayai ya Kuroiler F1 ambao ni mayai bora yenye kiini cha njano, pia yana bei kubwa katika soko.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria mafunzo siku mbili zilizopita Tanga, si ndio?
Ndio.
Kitu gani umejifunza kutoka katika mafunzo yale, na unadhani pia kuna umuhimu gani wa haya mafunzo na hizi semina mbalimbali ambazo zinafanyika hasa kwa nyinyi vendors?
Kwanza nilichojifunza, nilifurahishwa kukutana na vijana wa Tanga yetu. Nilifurahishwa na ule mradi, jinsi wanavyofanya biashara ya kuku, pia jinsi walivyo na kuku wengi, na mimi natamani nifikie level yao. Pia kutafuta soko la nje na la ndani ya wilaya, pia mkoa. Pia nimejifunza kuwa na nidhamu katika ufugaji au biashara ya kuku.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Baltazari Swai. Nimetokea KILIMANJARO, wilaya ya Hai, kijiji cha Roho.
Wewe una uhusiano gani na Chiku?
Chiku ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu na amesomea mafunzo ya ufugaji. Alipomaliza mafunzo yake akawa amejitolea. Sasa katika kufanya kazi za kujitolea akawa tukawa tuungana hii kampuni ya AKM ikatuwezesha, ikatupatia kuku 200, tukawa tunafuga, tukawa tunashirikiana kama mimi mdogo wake, kwa sababu nilimsupport aende, nilimsupport akafanya kazi za kujitolea ili tupate kwenye hii kampuni. Sasa ndo tukakutana naye kwenye kampuni akatuwezesha kuku 200, tukawa tunafuga hivyo, tunasaidiana. Sasa ndo tumewezeshwa na kuku tunao, tunawafuga, tunapata mayai, na nyama tunauza kama hivyo.
Wazo hili lilikuwa ni la kwako au ni la kwake au mshauriana kwa pamoja?
Nilimshauri kwa sababu alipomaliza mafunzo yake alikuwa tu nyumbani, kamshauri akafanya kazi ya kujitolea. Sasa katika kujitolea ndo akapata hiyo kwenye, tukajiunga na hii, tukaja pata hii kampuni sasa. Ndo tukapata hiyo kuku.
Wakati mnaanza hali ilikuwa vipi?
Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu, na unavyojua mwanzo ni mgumu. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia ya kumfanya hawe hivyo, nilimtia moyo. Hivyo tulianza hivyo hivyo na mpaka sasa kweli tunamshukuru Mungu tulipofikia. Japo changamoto ya mabanda ilikuwa ni shida kwenye kuanza ufugaji tena, ndo kama hivyo ilikuwa ndo mabanda yanasumbua, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu mabanda yetu yako vizuri, kuku wako vizuri na mfugaji mwenyewe yuko vizuri, na pia mimi namuona yuko vizuri na tunasaidiana. Atakapokosea namuelekeza hivyo. Tuna mpango wa kupanua banda zaidi, tuna kuku wengi zaidi ya tulionao, na mpango tulionao tunataka tuwanufaishe wengine. Na kama nilivyo mimi dada mtu, natamani na wadogo na wadada wengine waelimishe wadogo zao kama nilivyomuelimisha mdogo wangu na amenielewa.
Labda unaambia lini AKM?
Tunashukuru sana kwa walipotutoa ni mbali. Yaani mpaka hapo walipotufikisha hatuna cha kuwapa, ila tunawashukuru sana. Maana bila wao tusingefikia hapa. Na kuku tulionao mpaka sasa hivi tunapata pesa, mayai tunapata pesa hivyo. Tunawashukuru sana.
Mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, bado tupo wilaya ya Hai mkoani KILIMANJARO ambapo VOAG imeweza kufika na kuweza kutembelea baadhi ya nyumba za vendors ambao ni wanufaika wa kuku wa Kuroiler. Sasa hapa tupo nyumbani kwa kina Chiku. Chiku atakwenda kutuambia kuhusiana na ufugaji wake ambao anaufanya akiwa huku. Habari yako?
Salama. Kwa majina naitwa Chiku Steven Bundala. Mimi ni venda, natokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Nimenufaika huu mradi mwaka jana katika mafunzo yaliyofanyika hapo Dar es Salaam. Tulivyoweza kuwezeshwa, tulipewa vifaranga 200, ndio hao nilioweza kuanza nao, na mpaka sasa nina vifaranga zaidi ya 200 na ndo namiliki, na pia wamenisaidia katika shughuli za kiuchumi, nauza mayai, nauza kuku.
Hawa kuku ambao umeanza kuwafuga, wakati unaanza uliwaza mwenyewe kwamba nianze kufuga kuku au ulipata ushauri kutoka kwa mtu mpaka ukaweza kukutana na KM ambao aliweza kukupatia mtaji wa kuku 200?
Wazo nilikuwa nalo la kuweza kufuga kuku, na pia nilikuja kuwezeshwa na AKM. Pia nikawa mawazo yakawa yamejumuika pamoja na ndo nikapata nguvu. AKM ndo walinipa nguvu zaidi, bali mawazo nilikuwa nayo kuanzia mwanzo.
Wewe kama wewe unashirikiana na dada, si ndivyo?
Ndio.
Dada yeye ana mchango gani kwako tangu ulivyoanza kuona mpaka sasa hivi unavyomuona?
Dada ana mchango mkubwa sana na nishauri endapo kitu kikiumba na nishauri tukiweke hivi ili mambo yaweze kwenda sawa.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria mafunzo yaliyofanyika jijini Tanga siku 2 zilizopita. Ni nini ambacho umejifunza sana katika mafunzo yale?
Kitu ambacho nimejifunza sana ni kuhusu mabanda bora, vyakula ambavyo wanatakiwa kuku kuchanganyiwa vizuri, pia nafasi ya hewa na kivuli.
Unadhani kuna umuhimu gani wa semina na mafunzo kama haya ya mara kwa mara kwa nyinyi wafugaji?
Mafunzo yanahamasisha na zeni yanatia motisha, na pia tunajirekebisha sehemu ambapo mimi sipo, nikiangalia kwa wafugaji wenzangu jinsi walivyojenga na jinsi walivyoendelea, pia hata mimi naweza kunyanyuka vile vile kama wao ili kuweza kufanya maendeleo zaidi huko kwingine.
Unashauri nini vijana pamoja na wanawake ambao wanatamani kuwa venda kama wewe?
Na washauri wasikate tamaa, bali kuna changamoto unaweza ukapitia, ila wasikate tamaa.
Wewe kama venda, na umeweza kutuambia kwamba pia unafanya biashara na imekupeleka sehemu fulani. Tunajua katika mafunzo kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo unavipata ambavyo vimekufanya ufike hapo ulipofika. Sasa matarajio yako ya baadaye ni yapi?
Mimi kama venda niko tayari kufundisha wilaya yoyote, kama endapo nikiwezeshwa, nipo tayari kufanya katika wilaya yoyote, mkoa wowote.
Na hao ndio walikuwa baadhi ya vendors kutoka mkoa huu wa Kilimanjaro ambao wameweza kutuonyesha na tumeweza kuona ni namna gani wanafanya shughuli zao za kila siku za ufugaji pamoja na namna gani wameweza kunufaika kutokana na kuku hawa wa Kuroiler F1. Jina langu ni Helena Chizelema. Nilikuwa Kilimanjaro. Hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare, na pia kupitia kurasa zetu tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ambayo inajulikana kama Voice of Agriculture. Asante, na usiache kutembelea kurasa zetu kwa ajili ya kupata taarifa tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya kilimo.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.